Wewe unaletea humu malaya?
Kaka. Samahani. Tena nakuomba mnapoongea nyie mambo yenu wawili msiniingize. Unijui, sikujui. Sikiliza kakangu. Kwa hiyo naomba katika maongezi yenu yani uniache. Wewe unajua nini kinaendelea?
Sister, samahani. Sikujui, hunijui. Mimi huyu ni ndugu yangu. Kwa hiyo naomba niache.
Sasa naomba msiniingize katika maneno yenu kabisa. Robi, naomba mwambie ndugu yako hanijui. Wewe unajua mimi ni nani kwa huyu?
Na mimi ninapoongea na peni, kizibo kaa pembeni.
Tom. Tom no, yeye unaanza unakurupuka, unaanza kupokea dada wa watu. Huyo ndo aliyenisaidia mimi. Aliyeokoa maisha yangu. Maana singekuwa huyo nadhani ningepoteza maisha yangu. Sikiliza sasa.
Nisikize Robi. Tumetoka huko vizuri. Tumepatana, unanipeleka kwenu nikaongee na wazazi wako. Kwa hiyo naomba usinipotezee muda. Nipeleke kwenu, sikukwambia uniletee maskani kugombana na wapumbavu pumbavu kama hawa.
Hapana dadangu. Huyu naye kanisaidia. Huyu ndo ambaye kaniweka mjini. Huyu ndo ambaye kila kitu yani. Huyu ndo aliyenisaidia kidogo, tunafanya biashara mtaa wa kwanza wa pili huko. Tunapata vizuri. Hapo ndo nyumbani tunapoishi pale. Pale ndo tunapoishi. Pale mbele ndo tunapofanya biashara pale. Huyu ndo aliye ambaye kaniweka mjini.
Aise kaka, samahani sana. Kwa sababu mimi hizi lawama naweza nikazipeleka kwa Robi. Unajua tumekuja tu hatukutambulishana, unijui mimi nani, wewe nani kwa Robi. Ndio maana haya yote imetokea.
Sawa.
Yeah.
Ah. Sister, bila shaka mimi najua pia hata vitabu vya Mungu vimeandikwa. Usiposamehewa duniani, hata mbinguni pia huwezi kusamehewa.
Ndio, sasa.
Kwa hiyo Robi, mimi ni mwasamehe.
Kaka nashukuru sana.
Anyway, kilichotuleta hapa, nilikuwa nakuja kuonana na familia yake, lakini baada ya kukuta haya mazingira, kusema kweli sijapendezwa nayo. Huyu mtu hapo alipo ni mgonjwa. Mengi zaidi mtaongea mtakapopata nafasi wenyewe. Kwa hiyo naomba Robi, kama hutojali, uchukue vifaa vyako twende nyumbani, at least ukakae kwa 1 week, alafu ukijisikia vizuri utakuja.
Dadangu hapana. Hapana dadangu. Inatosha kwa msaada wako.
Robi, kumbuka wewe unaumwa.
Ni kweli lakini nashukuru sana kwa msaada wako.
Robi, mimi naona kwa sababu hali ambayo tumekutana nayo sisi hapa, kwa sababu hapa tunapata shuba nyingi, kuna mambo hapa, kuna mambo mengi. Kwa hiyo mimi naomba tumsikize dada. After hapo utarudi katika maeneo yetu, kwa sababu wewe ni mtu wangu na mimi ni wako.
Na hapo alipo anaumwa huyu, atakwambia vizuri. Kwa sababu kule sio kwamba unaenda kuishi milele. Mimi nakusaidia tu kwa hizi wiki kadhaa, utakapojisikia nafuu basi utarudi zako huko. Na isitoshe huyu mimi mbona nitakuwa nawasiliana naye? Yaani hata namba zangu za simu nitampa. Na kaka, hii hapa utatumia kwa kunipigia simu, kuwasiliana na Robi, halafu nitakupa namba yangu ya simu. Hauna simu?
Simu bila shaka hata kipande simu.
Basi sawa.
Wow. Karibuni sana.
Naona mmepumzika.
Karibuni.
Jamani, huu mji una joto. Hem, kaingie chumbani.
Karibuni sana. Karibu sana Rodi. Karibu sana Rodi.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Karibu, jisikie uko nyumbani.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Vipi maendeleo?
Safi.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu ukae Robi.
Asante sana.
Well. Vipi?
Safi.
Robi, karibu eh?
Asante sana.
Hapa ndo nyumbani.
Okay.
Huyo ni mdogo wangu anaitwa Minyato.
Okay, mbona nafahamu?
Dada, umesahau wakati nilishakufahamisha kipindi kile?
Ah, siku ile. Da, kichwa kina mambo mengi mdogo wangu.
Ni rafiki yangu kipenzi yule.
Anyway, jamani, ngoja nikajimwagie maji kidogo maana joto.
Sawa dada.
Haya, baadaye kidogo.
Haya, haya poa.
Ufanye fanye ufunge AC sasa.
Robi, karibu sana rafiki yangu. Huyu ndo dadangu nilikwambia kwamba kipindi kile naishi na sister yangu katika mazingira ndio huyu.
Okay. Nakumbuka ndugu yangu.
Pole sana aisee.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Unajua siku ile tulipoachana pale, hakuna mtu aliyetegemea kwamba unaweza kupata matatizo kiasi kile. Mwenyezi Mungu ni mkubwa na ana makusudi yake. Lakini usijali, hii ndio dunia na ni maisha. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba uko salama, uko vizuri. Hiyo ndio jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Namshukuru hata hivyo dadako, maana singekuwa dadako nadhani angepoteza maisha.
Usijali, kama Mwenyezi Mungu kamua kutukatanisha katika hizi familia mbili, kati ya kwako na kwangu, na ndio maana tukajikuta kwamba dadangu ndio anakusaidia. Mungu tu mwenyewe kapanga iwe hivi.
Ni kweli ndugu yangu.
Kwa hiyo usijali. Tunywe kinywaji gani?
Ndugu yangu, hata maji tu.
Maji nini bwana? Wewe ongea tu, wala usijali, ongea tu.
Maji tu yanatosha ndugu yangu.
Okay, mami. Mami.
Abe.
Njoo na maji mletee mgeni.
Nisikize ng'ombe kitu. Ni kwangu, si ndio? Hebu subiri. Huo kwangu. Kwanza umeniboa kuniamsha. Nisikize. Alafu isitoshe mimi mtoto wa kike, wewe mtoto wa kiume. Kama ni mtu mwenye akili tayari ushajua nini kinaendelea. Na maana wewe mwenyewe hujui. Mimi niache. Wewe hapo mtoto wa kiume, mimi mtoto wa kike. Tatizo liko wapi? Sasa kwa sababu wewe hujijui, hujielewi, sijui ni nini kimekupata. Hebu lala, tutaongea kesho. Sitaki maswali, sitaki majadiliano. Lala, tutaongea kesho. Na usiniamshe. Na maana ninavyoita usikia. Kilichokufanya uje ukae huku ni naita muda wote wewe umenichunia. Umekuwa bubu wewe. Robi, mimi tangu jana nilikwambia hii nyumba yangu. Sipangiwi na mtu yoyote nini cha kufanya. Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo ndio umekuwa bubu wewe leo. Uongei, yani kabisa umekuja umejikalia huku. Nimemuuliza mamu huyu yuko wapi, kaniambia hajui. Kula ujala. Nimetoka na mishemishe zangu na kuita wewe umenichunia, kumbe umekaa hapa na unasikia vizuri. Sasa kilichokukasirisha ni
Mimi najilaumu sana kitendo nilichokifanya jana.
kipi?
Utabakiwa kuwa dadangu.
Dadako na minyato aniite nani? Shangazi? Acha ujinga wewe.
Lakini yule rafiki yangu, unafikiri akijua itakuwaje?
Wewe unajuaje kama yeye na mamumu ndani wapenzi? Sisi tunajua. Robi, mimi mtoto wa kike, kwanza nina hela zangu. Pili mzuri. Hivi mimi kweli kukaa nikulilia wewe? Lakini mpaka umeona hivi naongea, jua kuna kitu. Kuna kitu special kutoka kwako ambacho mimi kimenivutia. Mapenzi upofu.
Lakini wewe unafikiri akijua ndugu yako itakuwaje?
Unataka nirudie maneno mara tatu tatu? Nilikwambia humu ndani nani mwenye nyumba?
Sawa. Mimi nimekubali.
Kumbe ulikuwa una bipu eh? Ulikuwa unasubiria eh? Kwa hiyo
Lakini ndugu yangu yule, uone kama akijua tutakorofishana.
ndugu yako yule mna damu moja, mbona uko hivyo upendi kumaliza mambo? Ah. Kwa nataka mimi nipate tabu.
Sawa.
Sana.
Kama umekubali kuhusu swala hilo, naona ndugu yako mtakuwa sawa, it is okay.
It's okay. Unamaanisha au umesema tu kunimaanisha?
Bwana. Sawa, nimekubali.
Basi kama umekubali nibusu. Nibusu hapa.
Juu au chini?
Hapa.
Hapo. Hapo tu. Sawa.
Ni busu basi.
Ya, hapo ni haraka haraka.
Unampelekea nani hiyo juisi?
Nampelekea Karobi, ameniambia na kiu.
Eti nampelekea Karobi kaniambia ana kiu. Yameanza lini ya kupelekea wanaume za watu nani juisi mavyumbani?
Sikuelewi.
Iweke juisi hapo. Iweke juisi hapo alafu rudi hapa. Nisikilize. Fata kilichokuleta. Kama unataka kazi, fata kilichokuleta. Mambo ya Robi naomba uniachie mimi mwenyewe nitadili nayo.
Samahani basi kama ni.
Alafu ukiongea mimi usinilegezee macho. Tena simama vizuri. I'm your boss, unajua eh? Tembea. Kashukuna tu. Eti nampelekea kaka Robi juisi ana kiu. Ana kiu. Na nyie mtakao ingia vyumbani bila kuitwa. Vipi? Unashangaa? Maana wewe unamwangalia kweli.
Niko wapi?
No. Huyu alikuwa anakuangalia yani kama vile vipi?
Labda nitakuwa nimeharibia kidogo. Ngoja mimi
No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana shemeji yangu.
You just sit. Come.
Kaa tuendelee kupata chakula pamoja.
I say sit. Nini kinaendelea? Nini tatizo?
Lakini mimi niko sawa.
Utakuwaje uko sawa wakati unamwangalia mtu anakula, yani unamwangalia kiasi kwamba mpaka unajisahau? You're not okay.
Niko wapi mimi?
Robi, lakini unaonekana umebadilika. Mbona tumeanza vizuri kipindi tunakula hapa huko na furaha na nini, lakini uso wako unaonekana umebadilika ghafla. Kuna tatizo lolote?
What is going on here?
Ndiyo, ni kweli na mawazo. Mawazo yangu na matatizo yangu sijui nitayatatua kwa staili gani. Nahitaji msaada wenu. Baba yangu nilimwahidi kwamba nitalipiza kisasi kwa yule ambaye akamfanyia mauaji. Ni miaka kadhaa toka fariki babangu, lakini mpaka sasa bado nina hali ya uongo. Inaniuma sana.
Sasa mwanangu, kuna jambo nataka nikwambie. Kuna mradi nataka niuanzishe sasa hivi. Na kwa kuwa mwanangu umeshakuwa sasa hivi, na sina mtu mwingine namtegemea ni wewe zaidi yako wewe. Wewe utakuwa mradi usimamie wewe baba.
Babangu haina shaka tena, nitakuwa makini kwa sababu nitegemea baadaye huko nitakuwa katika shule nzuri, nitakutana na watoto wa kishua huko. Kwa hiyo sitokudondosha babangu, nitakuwa makini sana.
Unajua mwanangu, ndio maana tangu alipofariki mama yako sikuwa na haja ya kuoa mke mwingine. Kwa sababu nilijua wanawake wa Kiswahili atakuja kunyanyasa tu mwanangu. Na mimi sipendi mwanangu kupata shida kama tabu niliyopata mimi baba yako.
Kweli babangu, kwa sababu mimi mwanao ambao mtoto wa pekee, najua niko peke yangu kwa sababu nataka ni fly mbeleni huko. Nataka nisome kwa raha kama watoto wengine wanavyosoma, watoto wa kishua huko, na mimi nataka nifarijike sana.
Ndio maana nakupenda baba. Ndio maana wewe nakupenda. Sina mtoto mwingine mtegemea zaidi yako wewe.
Baba, hilo usijali, mbona niko pamoja na wewe.
Robi, unajua mwanangu unakula eh? Baba hapa tuko mimi na wewe tu wawili tu. Unakula haraka haraka ili uwe nini?
Sasa babangu, kila
Hebu jaribu kula kistaarabu baba. Eh? Jaribu kula kistaarabu. Siku nyingine mimi nipo, leo mimi nipo, siku nyingine mimi sipo. Utaka wapi unashindwa kula namna hiyo Robi?
Lakini babangu kila siku tukianza kula tunaanza kuongea. Hata wakisikia mtaa wa pili mimi nakula, sinakula mimi. Kama hutaki baba nisile basi naondoka.
Basi basi Robi, kaa kaa kaa. Kula tu mwanangu. Kula. Kula unavyotaka wewe. Kula wewe unavyojisikia kula. Sasa Robi, ule mpango tuzungumzia juzi ule.
Ah, ule.
Okay. Ndio nataka nikufuatilie. Kwacha nijiandae. Mimi hebu nipe maji nao.
Sawa.
Sasa baba, na nyumbani hapa tuko sisi wawili tu mimi na wewe. Kuangalia mambo ya usafi mwanangu hapa nyumbani. Kila nyumba inakuwa iko chafu kama kitu gani?
Babangu haina shaka hiyo. Mimi nitarekebisha tu, utakuta mambo mazingira yako safi kabisa.
Nikuamini mwanangu.
Haina shaka.
Yeah.
Unajua tena.
Robi baba.
Namba.
Sasa mimi natoka.
Sawa.
Naingia kwenye mpango nilikwambia ule. Haina shaka. Ile na usafi usafi kidogo mwanangu. Unajua utachukua mimi na tena baba.
Sawa baba, lakini mimi nitatoka kwa sababu tulipanga leo na washikaji tukutane tufanye discussion.
Ah.
Yes.
Haina shaka mwanangu. Chukua kama 200,000 itakutosha.
Itanitosha babangu hiyo. Haina shaka babangu.
Wewe ndo mwanangu wa pekee baba.
Okay.
Yaani wewe ndo kila kitu kwangu.
Leo ngoja nikafurahi kuna washikaji baba.
Haya.
Hello boss. Ndio. Ndio nipo eneo la tukio hapa. Okay. 390 AST. T 390. Rangi? Okay. Em, subiri, subiri, subiri.
Wewe una akili kweli?
Halo. Robi hapa.
Baba. Baba. Baba.
Baba, tatizo nini babangu?
Baba mwanangu.
Tatizo nini babangu?
Kuna mwanamke amenipiga risasi baba. Amechukua pesa yote. Usikose kulipa kisasi mwanangu.
Naomba ulipe kisasi.
Baba utapona baba. Babangu. Pole babangu. Babangu utapona.
Siwezi kupona.
Utapona babangu. Nipo hapo mwanao.
Robi baba.
Nipo kwa ajili yako babangu.
Naomba uishi na watu vizuri.
Nipo kwa ajili yako.
Naomba uishi na watu vizuri baba.
Baba, nipo kwa ajili yako mwanao.
Mimi siponi.
Pole baba. Pole babangu. Mlango uko wazi.
Naam, habari za leo.
Salama karibu.
Habari yako?
Salama kabisa, karibu sana.
Asante.
Babako alikopa sasa ya takriban miaka miwili hajarejesha mkopo. Kwa hiyo aliweka dhamana nyumba hii pamoja na mali zote zilizopo hapo. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tunataka kupiga mnada kwa sababu ni muda mrefu babako tangu amechukua mkopo hajarejesha chochote kile.
Lakini brother, unajua kama babangu alishafariki.
Hilo nalifahamu. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi uondoke nyumba.
Lakini mnisubirie basi at least hata miezi miwili mitatu.
Sikiliza kakangu nikwambie. Babako toka kachukua mkopo inapita miaka 2 na hajarudisha marejesho yetu. Wewe unavyoona miezi 2 unaweza ukarudisha hela yetu?
Dadangu nitarudisha.
Haiwezekani, huwezi kurudisha kwa muda mfupi huo.
Dadangu basi at least mnisaidie at least hata siku mbili tatu hizi nitakuwa niko tayari.
Kijana, muda ni mali. Kijana, muda ni mali. Kuanzia sasa hivi uondoke.
Pole sana Robi. Mimi sikujua hayo yote. Lakini kwa nini hukuniambia mapema ili tukalifanyia kazi hili swala? Kwa sababu watu kama hao hawastahili kuishi kwenye dunia, hawafai. Ni watu ambao wanazidi kutukandamiza sisi maskini. Sio watu wazuri kwetu. Okay. Na kwa hili nitakusaidia. Nitakuwa bega kwa bega na wewe mpaka ulipe kisasi kwa ajili ya babako.
Wewe utanisaidia?
Yes.
Nashukuru sana.
Usijali Robi.
Nashukuru sana ndugu yangu. Maana hili swala linaniumiza, linanitesa, linanichoma. Nashukuru sana kama utanisaidia.
Nitakusaidia. Usijali. Niko pamoja na wewe. Wewe ni ndugu yangu sasa.
Nashukuru sana. Jack, maneno yangu yamekufanya utoke nje. Kama nimekuudhi naomba unisamehe. Muda mwingi napenda nikuone ukiwa na furaha. Sitaki nikuone ukiwa una huzuni. Kama nimekuudhi naomba unisamehe. Ulikuwa unalalamika njaa inakuuma, lakini siku ya siku unaacha chakula. Nimekukosea nini Jack?
Robi, wewe hujanikosea wala huhitaji kuniomba mimi msamaha. Nahitaji kusamehewa ni mimi. Ee Mungu, mimi naanzia wapi unielewe Robi wangu? Mimi ndo mkosefu Robi, ambaye nastahili kusamehewa, na nipo tayari kwa adhabu yoyote ambayo utanipa.
Lakini kwa nini mke wangu unasema hivyo?
Bibi wangu, naomba uniambie sasa.
Nikwambie nini utanielewa Robi, mimi ni mkosefu.
Lakini unashindwa kuniweka wazi.
Ni hukumu Robi. Ni hukumu kwa dhambi zangu Robi. Mungu, Mungu.
Lakini mke wangu, mbona unashindwa kuniambia ukweli, kunyoka?
Laiti ningejua Robi nisingefanya yote. Robi, mimi ni mkosefu. Ni mkosefu nisijua hata adhabu yangu kesho ni nini Robi.
Mbona unasema hivyo?
Robi, nimeua.
Hivi kweli tangu asubuhi kula hatujala. Na tumehangaika we, hakuna mafanikio. Unajua naumia mimi. Ukizingatia wewe ndo mdogo, mimi mkubwa, na mpaka dakika hii nimeshindwa kufanya kitu chochote ambacho naweza kusaidia.
Nimechoka dada. Sisi tumekukosea sisi Mungu.
Hatujakosea.
Nimechoka dada.
Sasa unajua ukisema hivyo mimi ndo nazidi kujisikia vibaya. Nitafanya nini mimi mtoto wa kike? Sikia. Sasa hivi tunagawana. Kutoka hapa wewe uende huku na mimi niende huku. Sikia? Alafu saa 12 tu ya. Uombe uko, lakini uangalie usipige. Sasa jitahidi 12 uwe hapo, sababu mimi nikiwahi kufika hapo ya huko sitajua umeenda wapi. Sawa, usilie.
Vipi? Ha? Eh? Eh. Unaitwa nani? Jaki? Una akili timamu kweli? Kabisa akili timamu. Mwanamke mzuri kama wewe, wewe mzima namna hii kweli ulivyo jinsi ulivyo. Ha?
Maisha,
Maisha. Umekosa maji ya bomba, ina maana hata kwenye mabwawa ya barabarani.
nisaidie. Nasikia njaa.
Una familia. Mbona uko hivi? Tatizo ni nini? Usije ukawa umekimbia kwenye hospitali nani hoja za vichaa.
Mimi sio kichaa. Kama uamini niulize swali lolote mimi nitakujibu.
Ah, basi subiri hapo nikuagize chakula. Wewe mhudumu, tukaneni. Nitukaneni. Hebu njoo. Hebu lete chips na mayai matatu na mishikaki mitatu. Changamka na wewe, umepoza kama umeongezewa damu ya mtu aliyeparalyze bwana. Kuna matatizo yote kwenu jamani, jamani. Namna hii kweli mwanamke mzuri kama wewe? Ah, kula. Hey, wewe kula taratibu, hata kuna ujana ngoja kulete maji.
Ni tamu.
Ndio itamu lakini subiri basi maji. Maskini ya Mungu.
Na njaa.
Unajua ni aibu namna hii. Subiri basi, hii ni za kwako hizi. Ngoja kwanza maji yaje. Kweli hujafa ujumbe.
Naomba soda.
Wewe nani majanaba? Soda gani? Majanaba? Mletee soda huyo. Lete soda yote majanaba hapo. Tunamuita majanaba sababu hata siku moja hajawahi kukosa kulala na mwanamke. Kwa hiyo bwana hata kama kioga na dua bado janaba ana. Wewe kunywa taratibu basi takupalia hiyo ndugu yangu. Wewe. Sasa ona tunapofanya, ona sasa. Hujawahi kunywa vitu kama hivi? Umezoea togwa? Mungu wangu we. Sasa sikiliza. Kula hapo.
Naomba nyingine.
Sasa ingine hii hujamaliza, mbona unakuwa uko hivi? Sikiliza, nyumbani mimi zipo. Nitakuchukua mpaka nyumbani. Utakwenda utakoga na nini kila kitu, sawa?
Nyumbani kwako.
Afu takaa tuongee. Umeelewa? Mimi nina mke na watoto leo sio. Sawa? Ukaoge, uvae vizuri na nini? Taratibu basi nisikilize kwanza hiyo utakuwa jamani. Ikiwezekana utafanya kazi za nyumbani, sawa? Karibu sana. Mbona umekaa chini?
Mgongo unauma.
Hapana, kaa kwenye kiti. Viti viko kwa ajili ya wageni. Kaa kitini, kaa kwenye kiti, kaa kwenye kiti. Kaa kwenye kiti. Hapa ndio nyumbani kwangu hapa. Jisikie uko huru.
Sawa.
Na kwa kweli mimi sijabahatika kuwa na mke, lakini tu nina mke mtarajiwa, ina maana kwamba nina mchumba. Sawa? Kwa hiyo kukaa kwako kote hapa ni kwamba usiogope, usiogope. Wala hakuna chochote kitakachotokea baina yangu mimi na wewe zaidi tu ya mambo ya kazi.
Asante.
Kwa hiyo nilikwambia kwamba nakuahidi kukupa kazi na nitakupa kazi. Alafu usitoshe kwamba hapana, kutokana na jinsi hadhi yako jinsi ilivyo.
Haya, ya vyombo.
Unajua wewe ni mzuri. Sasa lazima nikupe kazi inayolingana na hadhi hiyo. Uende ukaoge. Kitoka tu bafu iko mkono wa kulia hapo. Halafu nitakuonyesha jikoni, nitakuonyesha hicho choo nadhani utakijua, bafu na nini, na chumba chako cha kulala kiko hapo mkono wa kushoto. Usofu.
Hata kama kuna kazi ya kuosha vyombo mimi naweza.
Hapana. Wewe ni una hadhi nzuri, ni mwanamke mzuri sana. Sasa siwezi kukupa kazi sikuwa na hadhi na
Kwa mimi nitakaa hapa hapa.
ya, wewe utakaa hapa hapa. Wala usione wasiwasi kuhusu swali lingine lolote. Yaani masuala mengine kati ya mimi na wewe hayatakuwepo zaidi ya utendaji wa kazi.
Sawa.
Sawa, wewe ni mrembo, inabidi lazima upate kazi ambayo inalingana na hadhi ya urembo wako. Basi wewe nenda kaoge.
Jackie, siku zote naishi na jambazi. Kumbe siku zote unanisaidia, kumbe una mambo yako ambayo unayafanya. Jackie, lazima nitimize ahadi ya babangu. Nilimwahidi babangu kama nitalipiza kisasi, lazima nikuue. Wewe kumbe ni mnyama kiasi hicho. Kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Jackie, lazima nikupoteze. Lazima nilipize kifo cha babangu. Nilimwahidi babangu.
Haki ni lazima kuula kile. Jack, Jack, lazima ulipe kifo cha babangu. Nahitaji usikie maumivu kama nilivyosikia babangu. Jack, wewe si mtu mzuri wewe. Wewe ni mnyama. Ni jambazi mkubwa. Ustahili kuishi katika hii dunia. Hufai katika jamii. Jack, babangu alikufanyia nini? Babangu alikuchukulia nini bwana?
Robi, mbona mimi sielewi? Kuna nini kwani sister?
Mpaka mkaamua kupoteza maisha yake baba.
Sikuyafanya kwa kupenda Robi. Ugumu wa maisha umenifanya nikaingia kwenye vitu ambavyo sikutegemea. Mimi hata unakumbuka maisha tulioishi mimi na wewe mdogo wangu. Mungu, kwa nini nilikubali?
Unajua mimi siwaelewi sister. Mbona siwaelewi?
Nimehusika na mauaji mdogo wangu. Mbaya zaidi kumbe ni baba yake Robi. Robi, niua kama unakumbuka maneno ya daktari.
Na baada ya kufanya vipimo tumegundua kwamba Jackie una ujauzito wa miezi 3. Hongera sana Jackie. Hongera Robi.
Nashukuru sana.
Yeah. Nashukuru sana. Na kipindi ambacho sasa hivi inabidi uwe karibu sana.
Robi, niue mimi na mtoto wangu ambaye hana hatia. Robi, na mtoto wangu mimi. Niue. Niue.
Robi, maji yakishamwagika hayazoreki. Ni sasa umebeba mtungi, kwa bahati mbaya umetembea umejikwaa, mtungi umepasuka. Kwa hiyo huwezi tena kusoa maji na huwezi tena ukaokota vipande vya mtungi ukavirudisha.
Nisamehe.
Sitaki kuamini.
Kumbuka, ukiniua mimi utaua kiumbe ambacho hakina hatia. Tafakari maneno ya dokta na ujauzito wako